Ngorongoro iliwasilishwa jana hapa na nikaipa serikali muda wa kwenda kutafakari lile andiko alilokuwa amelileta Mheshimiwa mbunge. Sasa nataka kumaliza hoja hiyo. Sasa nimpe nafasi Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Mheshimiwa mbunge nilishampa nafasi jana, halafu nitasema baada ya Mheshimiwa Waziri kutoa ufafanuzi.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo yako naomba kutoa maelezo ya serikali kuhusiana na hoja ya Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Oleshangay, mbunge wa jimbo la Ngorongoro, kuhusu mifugo iliyokamatwa ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti. Mheshimiwa Spika, yafuatayo ni maelezo ya serikali kuhusu hoja zilizotokana na maelezo binafsi ya Mheshimiwa Emmanuel Lekishon Oleshangay, mbunge wa Ngorongoro, aliyewasilisha bungeni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023 kwa kuzungumza, lakini vile vile aliwasilisha kwa maandishi kwako na uliweza kunipatia ili tuweze kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, chimbuko la hoja hii linatokana na maombi ya jinai namba 10 ya mwaka 2023 ambayo yaliwasilishwa na Jamhuri katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma, ambayo yalifafanuliwa kama Ex parte Criminal Application namba 10 ya mwaka 2023 kwa lengo la kuiomba Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma kutaifishwa na kuuzwa kwa njia ya mnada wa hadhara ng'ombe 806, kondoo 420 na mbuzi 100 waliokuwa wamekamatwa tarehe 26 Oktoba mwaka 2023 ndani ya eneo la hifadhi ya taifa Serengeti, kwa kuwa wamiliki wa mifugo hiyo hawakujitokeza. Baada ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma kupokea maombi ya upande wa Jamhuri na kusikilizwa upande mmoja wa ex parte hearing mnamo tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2023, Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma iliamuru mifugo hiyo itaifishwe na kuuzwa kwa njia ya mnada wa hadhara. Baada ya amri hiyo ya mahakama, mifugo hiyo iliuzwa katika mnada wa hadhara kama ambavyo nilieleza jana, na mnada ulifanyika tarehe 1 mwezi Novemba mwaka huu 2023. Mheshimiwa Spika, kupitia maelezo ya Mheshimiwa Oleshangay yaliyowasilisha bungeni tarehe 9 Novemba mwaka 2023, ambapo tulisikia hoja mbalimbali alizowasilisha, na Mheshimiwa Spika ulitoa maelekezo kwa Wizara ya Maliasili na Utalii iweze kuwasilisha maelezo kuhusiana na hoja ambazo Mheshimiwa Oleshangay aliweza kuzitoa. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa maelezo tuliyopata kutoka kwa maafisa wetu hifadhini, Wizara ya Maliasili na Utalii inaona ili kuthibitisha ukweli na usahihi wa jambo hili, upo ulazima wa kujiridhisha zaidi kwa kwenda uwandani kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kuchukua hatua stahiki dhidi ya yeyote atakayebainika na kuthibitika kufanya uzembe, hila au makusudi juu ya swala hilo, kuweza kuthibitisha zaidi. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa sasa kuna shauri la marejeo namba 8 la mwaka 2023 au criminal revision namba 8 ya mwaka 2023 ambayo ilifunguliwa Mahakama Kuu Musoma, na shauri hilo limesikilizwa tarehe 8 mwezi Novemba mwaka 2023 na linatarajiwa kutolewa maamuzi leo hii saa 6 mchana katika Mahakama Kuu Musoma. Mheshimiwa Spika, katika kesi hii ya marejeo namba 8 ya mwaka 2023 kunao waombaji watatu, yuko Bwana Olomu, yuko Bwana Kursas pamoja Olomu Kursas, Sinjore Maitika pamoja na Ndagusa Koros, ambao wanadai kuwa ndio wamiliki wa mifugo hiyo iliyotokana na ile kesi namba 10 ya mwaka 2023, na wamewasilisha katika Mahakama Kuu shauri hilo namba 8 la mwaka 2023 ili kuweza kuiomba Mahakama Kuu Musoma kuweza kufanya marejeo ya uamuzi wake wa tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2023 wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha kama nilivyoeleza kwamba lengo letu ilikuwa ni kuweza kwenda pia uwandani, lakini tunashindwa kwa sasa mpaka hapo tutakapopata hukumu ambayo inatoka leo hii saa 6 ili kuweza kuendelea na taratibu zingine. Na Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, tumesikia ufafanuzi wa Mheshimiwa Waziri kwenye hoja ambayo Mheshimiwa mbunge wa Ngorongoro Mheshimiwa Emmanuel Oleshangai alieleza hapa bungeni kwamba kuna mifugo wananchi, mifugo yao imekamatwa kwa mazingira ambayo nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu ameahidi hapa kwamba watachukua hatua za ziada pamoja na kuwa na kesi mahakamani. Kwa maana ipi? Maelezo aliyokuwa ameyatoa Mheshimiwa mbunge yaliashiria kwamba mifugo ile baada ya kukamatwa wale wenye mifugo walienda kuifuatilia, na katika kule kufuatilia, ukitazama mwenendo wa kesi unaashiria kwamba wenye mifugo hawajulikani. Sasa wakati huo huo Mheshimiwa mbunge alieleza zile tarehe na akatoa taarifa za ziada kwamba walichukua hatua ya kufuatilia hizo kesi mpaka wakajua kwamba zimeenda Musoma, na walipoenda huko hukumu wakakuta imetoka, na wao wakaenda mahakamani kuzuia, kuweka zuio kwa ajili ya kuiomba mahakama itoe zuio ya ule mnada, lakini mnada ulifanyika siku hiyo hiyo. Kwa hiyo mazingira yale kidogo yanatupa huo wasiwasi, kwa maana ya sisi kama bunge hatuwezi kujadili hapa uamuzi wa mahakama, kwa sababu ukiamuliwa kule kama hukuridhika unapaswa kukata rufaa. Hatuwezi kujadili sisi kwenye upande huo. Upande ambao sisi tunaweza kujadili ni hoja ya Mheshimiwa mbunge kwamba wananchi wake kwa namna moja ama nyingine kama hawajatendewa haki, sio na mahakama, kama hawajatendewa haki na upande wa wale wahifadhi. Hiyo ndio sehemu ambayo sisi kama bunge tunaweza kuifanyia kazi. Sasa kwa sababu nilishamsikiliza yeye hoja yake na alileta pia kwa maandishi na serikali nikawapa nafasi jana, na sasa wametoa ufafanuzi wao. Katika huu ufafanuzi walioutoa serikali, waheshimiwa wabunge, tukubaliane nao kwa maana ya kwamba serikali imeahidi, pamoja na kwamba Mheshimiwa Waziri umesema mnasubiri leo hukumu itoke, hivyo viwili havina uhusiano, kwa sababu mahakama itaamua kwa kutazama, je, sheria ilifuatwa? Lakini huu upande mwingine huu wa hoja ya Mheshimiwa mbunge bado una uhitaji serikali iende huko kuangalia mazingira ya namna jambo lilivyojitokeza, lakini pia ili serikali iweze kuona namna bora ya kushughulika na hii mifugo inayokamatwa hifadhini, ama wakati mwingine kunapokuwa na huo mkanganyiko wa taarifa kwamba mifugo haikuwa hifadhini lakini imefuatwa kule ilikokuwa, pengine ilikuwa inakaribia ama watu wakaona itafika tu hii, kwa hiyo ngoja tuifikishe kabisa. Mazingira kama hayo, serikali mkienda kutazama mtapata majibu ya hoja kama hizi ambazo wabunge huwa wanazileta hapa ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Oleshangai, kwa maelezo aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri, na wewe kule watakapokuja basi utoe ushirikiano ili serikali ipate maelezo mazuri kutoka kwa wale wanaohusika. Sasa na wao wafanye uchunguzi kwa sehemu yao, halafu naamini kesi hii itatusaidia kuboresha huko mbele mahusiano kati ya serikali na wafugaji wa nchi hii. Baada ya kusema hayo, waheshimiwa wabunge, nilimuona Mheshimiwa Hussein Amar ameomba mwongozo, alafu tutaendelea na ratiba yetu. Mheshimiwa Hussein Amar.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii niweze kuuliza, niweze kuomba mwongozo kwa kanuni ya 76. Mheshimiwa Spika, nitoe kwanza maelezo alafu niombe mwongozo. Mimi leo nina mwaka wa 13 kwenye jengo hili, sijawahi kubishana na kiti hata siku moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba kwanza unisamehe kwa mabishano ambayo yalitokea kwenye kipindi cha swali langu namba 151. Imefikia kubishana kidogo na kutoridhika na yale majibu, Mheshimiwa Spika, ni kutokana na majibu ya serikali. Mheshimiwa Spika, majibu haya yameleta mkanganyiko kwa sababu vikao vinavyofanyika kwenye wilaya zetu, mikoa yetu, kuna wawakilishi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunayokaa kuyajadili pale mbele ya kiongozi aliyeteuliwa na rais ni kikao kizito. Kwa hiyo ninajaribu kuangalia hawa watendaji wetu wa serikali walioko kule, wanapokuwa wanatoa majibu ambayo hayana uhakika, basi wanatuchonganisha sisi pamoja na wapiga kura wetu. Mfano, Swali hili la ujenzi upembuzi yakinifu nilijibiwa kwenye kikao cha ushauri kikuu cha mkoa na mwenyekiti alikuwa ni mkuu wa mkoa. Meneja wa TANROADS niliuliza swali na akanijibu mwaka 2022 kwamba tayari kuna fedha ambazo zimeshatolewa. Tulikuwa tumetengewa milioni 300, lakini hivi sasa tumepokea milioni 150 na upembuzi kazi imeshaanza. Mimi nilitoka pale na kwenda kuwaambia wapiga kura wangu kwenye mikutano niliyozunguka, nikawaambia serikali tayari imeshatoa milioni 150 kwa ajili ya upembuzi yakinifu wa barabara lenu. Wananchi wakashangilia. Leo hii linatoka jibu kama hili, wananiweka kwenye hali gani mimi na wananchi, wananchi na serikali yao? Watendaji wote walioko huko kwa wawakilishi wote wa nchi nzima wajitahidi kutoa majibu ambayo ni sahihi, kutokuwa wanatuchonganisha na wananchi. Leo hii wananchi wa Nyang'hwale wamekuwa ni watazamaji kwenye runinga na kusikia miradi mbalimbali ya barabara za lami zikijengwa maeneo mbalimbali. Sisi leo hii tumeahidiwa barabara hilo tangu mwaka 2010. Kiongozi mkuu wa awamu ya 4 aliahidi, kiongozi mkuu wa awamu ya 5 aliahidi, waziri mkuu Pinda aliahidi, Majaliwa aliahidi, Kinana na viongozi wengine. Naomba mwongozo wako. Tabia hii serikali inalichukulia hatua gani watendaji wa kule chini kuwa wanatoa majibu ambayo sio sahihi? Naomba mwongozo wako.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa Wabunge, mwongozo huo utakuwa wa mwisho, tuna ratiba ndefu kidogo leo. Mheshimiwa Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuomba mwongozo. Mheshimiwa Spika, bila kuathiri maamuzi uliyoyatoa wala bila kuingilia uhuru wa mahakama uliopo kwa mujibu wa sheria, lakini nataka niombe mwongozo wako baada ya kupata taarifa ndani ya bunge lako tukufu kwamba ng'ombe 806 pamoja na kondoo wapatao 420 na mbuzi 100 wameuzwa kwa bei ya shilingi isizozidi milioni 100 kwa wastani wa shilingi 124,000 bila mbuzi ukiweka pembeni. Kwa hiyo kila ng'ombe ameuzwa kwa bei ya shilingi 100,000 kama na 20, jambo ambalo haliwezekani. Hata mbuzi aliyeacha kunyonya jana ndiye anauzwa bei hiyo. Sasa nitaka niulize kwamba kwa kufanywa uchunguzi na kwa kujua kwamba mahakama imetimiza wajibu wake na kutoa ruling kuruhusu dalali akauze, lakini dalali asubuhi anafahamika, asubuhi amekwenda na watu wa kuwauzia, ana wanunuzi wake.
Mheshimiwa Ole Sendeka, ukiomba mwongozo unataka kujua jambo hilo linaruhusiwa ama haliruhusiwi.
Ndio basi, sawa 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 sawa, Mheshimiwa Spika, sawa.
Kwa hivyo jielekeze huko. Naona wanaleta taarifa ambazo si sehemu ya taarifa zetu rasmi za Bunge kwa asubuhi hii.
Asante Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nimesema niombe mwongozo kwamba kwa hali hiyo iliyojitokeza kwa mujibu wa taarifa ya jana iliyohamia leo, uchunguzi ukifanyika dhidi ya bei ambayo ng'ombe wameuzwa ili kuhakikisha pia kwamba serikali inatendewa haki na baadaye mali ile ikija kuamuliwa tofauti iweze kulipwa kwa bei, kwa thamani halisi ya mifugo. Je, uchunguzi ukifanyika na serikali au na chombo chote kitakachoundwa itakuwa ni kuingilia uhuru wa mahakama katika jambo hili? Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa Wabunge, mwongozo wa kwanza umeombwa na Mheshimiwa Hussein Amar kuhusu swali lake namba 151 ambalo lilitolewa majibu na serikali na akaeleza kutoridhika kwake na majibu hayo. Halafu mimi nikamuuliza maswali. Mheshimiwa Hussein, kwanza usijisikie vibaya kwa sababu mimi ndiye niliyekuuliza. Kwa hiyo hakuna hoja kwamba umeleta mabishano, hakukuwa na mabishano. Nilitaka kuelewa hoja yako kwa sababu kanuni zetu zinataka swali lijibiwe kikamilifu. Kwa hiyo mbunge akisema hajaridhika, anakuwa anataka nijue halijajibiwa kikamilifu ama hajaridhika kwa namna gani, ili niweze kuzisimamia vizuri kanuni zetu. Sasa kwa maelezo uliyoyatoa hapa, ukasema serikali itawachukulia hatua wale taarifa wanazozitoa. Kwa namna nilivyolitazama jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri ambalo amelisoma hapa na hoja ambayo Mheshimiwa Hussein umeitoa, Hili jibu uzuri wake halina maneno mengi, limeeleza tu tarehe kama ambavyo swali liliuliza ni lini upembuzi yakinifu utakamilika. Serikali imeeleza lini, imetaja hapa tarehe kwamba Februari 2024 wanatarajia kukamilisha huu mchakato wa kumtafuta huyo mhandisi mshauri ili afanye huo upembuzi yakinifu. Sasa wewe umeeleza kwamba kule ulikokuwa kwenye kikao walisema kwamba fedha zimeshatengwa milioni, sio zimeshatengwa, zimeshaletwa milioni 150. Na hili jibu halibishi kwamba pesa zililetwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pesa zililetwa, lakini ule mchakato pengine ndio hoja yako kwamba umechukua muda mrefu, kwa sababu hili jibu halipingani na maelezo unayoyatoa kwamba pesa zilipelekwa ama pesa zililetwa kwenye jimbo lako. Kwa hiyo jibu hili lililotoka hapa liko sahihi, lakini kwa maana ya ule ucheleweshaji sasa ambapo ndio hoja yako ilipo, pengine Mheshimiwa Naibu Waziri angekuwa ameulizwa kuhusu uchelewaji, pengine angejieleza tofauti, lakini kwa maana ya swali hili lilivyoulizwa na majibu yaliyotolewa hapa, serikali iko sahihi kwenye hoja hii. Waheshimiwa wabunge, jambo lingine ambalo limeombewa mwongozo, ameomba mwongozo Mheshimiwa Ole Sendeka kupitia kanuni yetu ya 76. Kanuni ile inataka mbunge ajielekeze kuuliza jambo lililotokea hapa ndani kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Lakini hata hivyo hoja aliyoieleza hapa nikitaka mimi kuijibu hapa, na tumeambiwa kesi iko mahakamani, itakapofika kule watapewa fursa hao ambao wamepoteza hiyo mifugo yao kujieleza kwamba mifugo haiuzwi bei hii. Kwa hiyo ni kesi ya madai na kesi za madai zinaruhusiwa kabisa. Kwa hiyo kwa huu utaratibu uliokwenda wao watafata pia utaratibu mwingine, lakini nisingependa kulipeleka bunge kwenye mazingira ambayo ilitaanza kujadili bei ya mifugo ni kiasi gani na mambo kama hayo. Kesi hiyo ikishamuliwa kwamba iliuzwa isivyo sawasawa, utaratibu utachukuliwa wa kawaida. Kesi ikiamuliwa kwamba utaratibu ulifuatwa, bado ile hoja ya bunge kwamba serikali iende ikalitazama hilo jambo iko pale pale. Waheshimiwa wabunge, baada ya kusema hayo, sasa tunaendelea na ratiba yetu. Katibu.